Living.
Kwingineko, baadhi ya wanaharakati dhidi ya haki za kijinsia kule Mombasa pamoja na mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed wametaka tume ya mahakama nchini JSC kuajiri mahakimu zaidi ukanda wa Pwani ili kusaidia kupambana na kesi za dhuluma za kijinsia. Mama Zamzam kama anavyotambulika alituzwa tuzo na shirika la Africa Liberal Network kwa juhudi zake za kuwezesha wanawake na kina mama. Alisema hatua hiyo ya JSC itasaidia kupunguza msongamano wa kesi za dhulma za jinsia. Aidha, alisisitiza hoja ya kumwezesha kina mama, akitaka serikali kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo yao kutoka shule za msingi hadi za upili bila kuacha.
Na huu ushindi mimi nataka kusema kama kiongozi, kama mbunge wa kina mama, mimi huu ushindi ni wa Afrika nzima, ni ushindi wa Kenya nzima, kwa sababu kutoka katika huu ushindi nimeweza kupelekwa ngazi za juu, nitakwenda kushindana pia German, niweze kupata pia elimu zaidi ya mambo ya uongozi. Mimi nimeamua kuweza kuempower kina mama, nimeamua mtoto wa kike, if we really want to achieve the two-thirds gender rule, we have to put a girl child in the class. Hata kama alifanya makosa akapata ujauzito. Cases za pale Shanzu Court ziko nyingi za GBV cases, lakini magistrate tunapata ni mmoja yuko overwhelmed na kazi, hawezi kufanya cases zote kwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kinaumiza sana hawa kina mama vile unaona kupata haki yao.
Kama chama na kina mama ndani ya Mombasa, naona hatukubahatisha, tumepata jambo la uhakika, na huko mbele tunaona siku za usoni hatuwezi kuwata jambo la uhakika kwa jambo la kubahatisha.
Ongeza juhudi za mama kuinua bendera ya Mombasa County juu na taifa la Kenya juu.
Na kampuni ya Safaricom.